Crazy Rocket now available on PMBet.
Hapa.
Ndio.
Hapa kulikuwepo tu na zile za chini chini kwamba bana mara baada ya Simba kufungwa na klabu ya Yanga kwenye ngao ya jamii, kwamba stori nyingi zilikuwa kwamba Fadlu Davids na nini huenda akala kutikavu na kakakalia kutikavu na vitu kama hivyo, lakini wengi wakienda mbali kwamba amepewa mechi tatu na vitu kama hivyo, vitu ambavyo tumii kama unakumbuka hapa nilisema kabisa sio kitu ambacho kipo kwamba yani Fadlu Davids kwa kile alichokifanya yani leo kufungwa na Yanga apewe mechi tatu, tukasema no. Lakini sasa taarifa imekuja nzito kutokea pale nchini Morocco kwamba moja ya klabu kubwa pale Casablanca imetuma ofa kwa Fadlu Davids ya kile ambacho anakipokea Simba zaidi ya mara tatu. Sawa sawa? Tena sio yeye tu, na benchi lake lote, Kasoro Selemani Matola, kwa yule kocha msaidizi namba 1, kocha yule wa viungo, lakini pia hata video analyst wote wanatakiwa.
La ufundi. Ndio.
Sawa sawa? Sasa mzigo ambao umewekwa mezani ndio mzigo ambao huenda ukamngoa Fadlu ndani ya pale Simba Sports Club, kwa sababu kulikuwa kuna stories zinaendelea nyingi kwamba kuna baadhi ya viongozi wako tayari Fadlu abaki kwa nguvu yoyote, akiwemo pia Mohamed Dewji ambaye yeye ndio mwenye project pamoja na kocha Fadlu Davids, kwa sababu awamu hii Fadlu Davids alikabidhiwa project fully kabisa, kwamba kama unataka mchezaji fulani wewe direct tuwasiliane uweze kuchukua mchezaji. Akapewa pre-season, akapewa kila kitu. It means kwamba kuna malengo ambayo tayari aliambiwa ayafike, hasa kufika pia nusu finali ya michuano ya CAF Champions League, ikiwezekana na finali. Ndio kitu ambacho kubwa zaidi amepatiwa. Na ukitaka kufahamu hilo, Mohamed Dewji ambaye yeye ndio rais wa heshima wa Simba, yeye malengo yake makubwa ni michuano ya CAF.
Ndio.
Yaani kwenye ligi huku au kwenye ngao unaweza usimuone hata uwanjani, lakini ukisikia tu michuano ya CAF, labda CAF Confederation, sijui Simba imefika hatua fulani, sijui CAF Champions League, utamwona yuko mbele kwa sababu yeye anasemaga shabaha yake. Sasa malengo makubwa ni huko. Sasa ilivyotokea hiyo ya kwanza kudondosha, sababu moja ya malengo pia ya klabu ya Simba ilikuwa ni kuchukua ngao. Hiyo ya kwanza walivyoidondosha, tayari kuna ubaridi uliingia kwa baadhi ya viongozi, maneno yalianza kuwa mengi. Sawa sawa? Sasa taarifa zinasema Fadlu Davids yeye yuko tayari kwenda kuchukua hiyo dili pale Morocco, Botola League. Yeye yuko tayari mara baada ya kuona huo mzigo na nini na mambo kama hayo. Unanisikia vizuri? Lakini wakati huo kukiwa na sintofahamu kwamba anapotoka Fadlu Davids nani anaenda kuchukua timu na kuifikisha nchi ya ahadi, kwa sababu tayari watu wanaamini Fadlu Davids ashaitengeneza timu na timu imekaa katika sehemu nzuri, hata kama wanapoteana dhidi ya Yanga, lakini ukiangalia Simba shape yake uchezaji na namna ambavyo wamechukua matokeo msimu jana hadi hatua aliyofika, watu wanaumiza zaidi kichwa. Kwa hiyo taarifa ni hizo kwamba sasa watu wamefika mezani wanataka kumngoa. Tujiulize maswali, kama itatokea watamngoa
Sasa ndio.
Simba wao Simba wako willing kukubali kwamba mwamba ang'olewe? Hicho ndicho ambacho mimi jana saa 8 usiku nimeipata, kwamba sasa hivi wanapambana kuhakikisha, unajua wa Morocco na watu kutoka South wakiamua jambo lao, wale wanatia mzigo kweli kweli, yani wakimtaka kocha, wakimtaka mchezaji wanamaliza.
Ewa. Ni mchezo.
Na wale jamaa wanataka kurejesha Casablanca. Unajua Raja pamoja na Wydad Casablanca, hizi ni timu ambazo ndio zenye mizizi pale nchini Morocco, lakini utaona RS Berkane ame take over yule pale anaondoka, alafu wao wakiangalia huyo Fadlu Davids akiwa Raja Casablanca kama kocha msaidizi msimu juzi kabla hajatua Simba walipatia ubingwa Raja Casablanca, si ndio?
Ndio.
Lakini baada ya Fadlu Davids kuondoka, hata yule kocha pia hakufanya vizuri pia. Na RS Berkane ndo last season anachukua ubingwa tena mapema kabla ya mechi zake kibao tu hajacheza. Kwa wanaona kwamba suluhisho la matatizo ni Fadlu Davids ambaye wanaamini tayari alishakuwa na mifumo ambayo inaeleweka kwa wachezaji wake, mifumo rahisi, mifumo rafiki, na ni kocha ambaye ana commitment. So wanaona kwamba akienda pale anaenda kuwanyanyua zaidi. Sasa Simba wanapambana mpaka muda huu kuona namna gani wanaweza kumshawishi kifedha akabaki.
Dili lake.
Unajua kuna vitu vingi. Mimi last season sawa, mimi last season niliongea kitu kikubwa sana.
Yaani ndio swali ambalo mimi najiuliza.
Kama kuna mtu agana, mimi nakuaga mbele ya muda sana. Sifichi. Unajua ilivyotokea ile scenario ya Simba kukaa almost masaa mawili kuzuiliwa kuingia kwenye kufanya mazoezi ile mechi ya machi ya kuelekea machi ngapi? Machi 8, sio?
Nilisema mimi hapa nilikuwa na online media zile tukio tunazungumza na mwaga maneno, nikasemaje kwamba kwa mtu professional kama Fadlu Davids amepita maeneo mbalimbali na wachezaji hawa wa kigeni wanaona matukio ya hovyo kama haya, huwa wanaweza wakavunga kama vile hakuna kilichotokea, lakini ndani ikawa inawatafuna wakiwa wanajaribu kuangalia labda ni swala ambalo lipo na litapita, lakini ilikuwa ni tukio la ambalo lilienda kuwafedhesha sana. Yaani una kocha kama Fadlu Davids ambaye ameshatoka huko, alikuwa mchezaji mzuri wa Bafana Bafana, alikuwa anafunga magoli, akawa kocha wa Marsabit, anaenda kuwa kocha msaidizi wa Orlando Pirates, anaenda Raja Casablanca anatoa ubingwa, alafu unakalishwa nje eti mabouncer wanazuia watu wasiingie. Kuna vitu huwa watu wanaangalia kwamba sasa hii ni nini? Lakini okay, labda ni kitu kidogo kimetokea. Mara game inaahirishwa tarehe 15, inapangwa 15, inaahirishwa inapelekwa tena tarehe 25. Kwa maana tayari kocha labda alikuwa kwenye mkakati wake mzuri kabisa, anaanza kutoka kabisa taratibu taratibu katika mipango yake aliyokuwa amepanga. Kwa hiyo mwisho wa siku ni kwa sababu wale makocha hawawezi wakaongea vitu vilivyopo ndani kwa wakati ule.
Lakini mwishoni, hiyo ilikuwa msimu uliopita.
Ndio najaribu kuelezea.
Mwishoni mwa msimu Fadlu alipata ofa nyingi pia kama unakumbuka hivi.
Sana sana, si ndio tunakuja? Yes, umenikumbusha.
Mbona kuondoka wakati ule, anaondoka wakati huu sasa?
Yes, umenikumbusha. Unajua ikoje?
Yaani ndio kitu ambacho kinanishtua mimi.
Unajua ikoje? Kwa sababu tayari anaangalia msimu uliopita Almanusura achukue ubingwa, si ndio? Lakini alikuwa anajaribu kupalilia kile alichonacho. Amefika fainali, lakini alikuwa ushawishi ulikuwa mkubwa pia ndani ya club mara baada ya kuambia bana, wewe unapewa room ya kuweza kuangalia wachezaji unaowataka, si ndio? Yaani unapewa nafasi.
Hiyo swaga za tycoon sasa.
Tycoon bado unapewa nafasi kubwa kwenye timu.
Kwenye timu.
Bana wewe utakuwa unapata mawasiliano moja kwa moja. Swala la pesa, swala la nini, wewe niachie. Unamtaka Soa utampata ili utengeneze project.
Ndio.
Kwa hiyo walikaa kitako akajenga, lakini mwisho wa siku akijua kwamba labda yale yaliyotokea msimu jana yanaweza hata asijirudie, scenarios tofauti tofauti. Sasa unakwepo kwenye ligi ambayo unaona matukio ambayo yanatokea msimu jana, matukio pia yanaendelea uwanjani. Sawa, umefungwa, umecheza mpira mkubwa, lakini umefungwaje? Halafu pia unajaribu kuangalia siasa za mpira na mambo kama hayo. Kocha anapopata ofa kubwa kama hiyo, anasema bora nikapate tulizo la moyo. Na kingine, alipata nafasi, alikuwa anatakiwa na AS FAR Rabat, sawa, hata Orlando alikuwa anatajwa na timu zingine nyingi, lakini awamu hii imekuja ofa kubwa mbili, Kaizer pamoja na Raja Casablanca. Akiangalia mezani na upepo ambao unatembea kwenye ligi yetu, anasema ya nini mie, acha tu nikajaribu sehemu nyingine, kwa sababu mwisho wa siku kama haya yanaendelea, kama tutaona matukio kama haya yanaendelea, na mimi kama kocha nitashindwa kufulfill kile ambacho nimewaahidi, taonekana bado nafanya kazi yangu chini ya uwezo. Kumbe mimi na uwezo wangu mkubwa. Na kitaalamu wanasema a good dancer should know the right time to leave the stage. Yaani unaondoka kipindi ambako watu wanakuhitaji sana, ndio kipindi ambako unawapiga watu tukio. Kwa sababu, yes, kwa sababu mfano ikitokea labda ameendelea msimu huu akashindwa kufikia yale malengo ambayo msimu jana alifanya, hakutakuwepo na ofa hizi ambazo zinazungumzwa kwa sasa.
Unaondoka. Kubwa zinazokuja.
Kwa sasa mzigo unakuja mezani, Fadlu Davids akiwa bado hajapoteza chochote. Kufungwa na Yanga sio kupoteza kitu kwake. Watu wanaangalia mafanikio aliyopata msimu jana kufika fainali ya Confederation.
Kuna maswali yangu mawili David Pasco. La kwanza kabisa, kwa hiki utaratibu unakuwaje? Kocha ndo anaiambia klabu nivunje mkataba, kwa sababu klabu haimvunjii mkataba.
Yes.
Ila kocha ndo anataka anaiambia klabu nivunjieni mkataba au inakuwaje?
Ya, kuna hizo terms, personal terms wakati unaingia makubaliano na club kwamba kama kuna club ikinihitaji, yes, kama kuna club ikinihitaji, bana kuna kifungu hichi kinaniruhusu mimi kwenda sehemu nyingine, lakini kwa wakati unavunja mkataba lazima kocha ilipe club.
Kwamba nikitaka mimi sasa nikitaka kuondoka. Okay. Okay.
Sasa hiyo sio shida zake, kwa sababu klabu inakuja naambia bwana tutalipa, tutalipia hiyo, unaelewa eh?
Okay.
Alafu anamaliza mchongo. Sasa issue inakuwaje kisiki?
Naweza mchongo.
Fadlu Davids ni kocha ambaye atakumbukwa na mashabiki wa Simba ili jambo likitokea, sababu ndo kocha ambaye sawa, kuna wengi walichonga barabara kuanzia kina Pierre Lechantre, Patrick Aussems, Steven Van der Broek na Didier Gomes na wengine wengi, lakini kocha ambaye aliwapa furaha kuwafikisha nafasi ya 5 barani Afrika ni nani? Ni Fadlu Davids, kocha ambaye alifika fainali ya kombe la shirikisho baada ya muda mrefu Simba kufika fainali 93 kwenye michuano ya CAF kabla haijarasimishwa kuwa michuano hii mikubwa, si ndio? Lakini ndio kocha ambaye leo hii huambii kitu mashabiki wa Simba. Ana mapungufu yake uwanjani, inatokea mechi zenye pressure kama ya dabi tunaongea sana hapa, lakini ni kocha ambaye amebadilisha, amekuta Simba iko nafasi ya 3 msimu jana, Ameitoa pale akaenda kuchallenge hata ubingwa wenyewe, yakatokea mambo mengi akakosa ubingwa. So wataumia sana mashabiki wa Simba, lakini ndio tujifunze kitu kwamba tuna msuli wa kupambana na majiant.
Wakati mwingine makocha nao wanaangalia tu malengo na mazingira, mtu anaamua kuondoka.
Kwa sababu mimi nakumbuka
Sababu hizi ni ushangaa nongwa za Simba na Yanga timu nyingine zinamtoa kocha, sio kwa sababu hapapendi.
kwa kipindi anaondoka yes, nongo hizi ndo nongo zinamtoa.
Nongwa yani kushangaa baada ya kufungwa alipejezewa meseji. Wewe Biyeyusho hamna kitu, mtu kamtumia meseji.
Ah, wewe tumekupa bwana timu, si pressure ilikuwa kubwa.
Umeelewa? Sasa kocha anakuta anachungulia tu, alafu muda huo meseji hizo zinamfikia, usiku wake naingia mzigo, bwana mshahara wako dola 80,000 kwa mwezi. Timu inakutaka bwana kutoka Uarabuni.
Njoo na benchi lako lote.
Bwana ananizingua, tungoja niondoke.
Na sio tu mshahara, unajua Waarabu sasa walivyokuwa wajanja, wanakutamanisha kwa vitu vingi. Huo mshahara inakuwa ni package yake, lakini kuna package nyingine ya facilities. Kitu ambacho ulikuwa ukipata Simba wao wanakupa. Sead Ramovic alivyoondoka Yanga, jamani tuongee kitu kimoja. Simba itatetereka Fadlu Davids akiondoka, huo ndio ukweli kwa kipindi hiki. Itatetereka. Kwa nini Young Africans aliondoka Gamondi, Yanga haijatetereka wale pale? Akaja mtu kama Sead Ramovic ambaye alitoka kwenye ligi ambayo ina ushindani, lakini timu aliyokuwa anaifundisha haikuwa kwenye level pia hata michuano ya kimataifa, si ndio? Ameenda pale akaichukua Yanga akaondoka nayo, ndio ile gusa achia twende kwao, sio? Kwa nini alikuta Yanga tayari wachezaji wameshashikana, alafu wachezaji wao wenyewe wana ile kitu inaitwa commitment, kila mmoja anataka afikie malengo yake binafsi. Kwa hiyo mwisho wa siku ni kwamba hajapata wakati mgumu kwenda kuifundisha Yanga kwa sababu tayari Yanga walikuwa wamesha tengeneza ule uwiano na wachezaji wakubwa ambao mchezaji mwenyewe hataki kuharibu malengo yake yeye binafsi. Anatoka Sead Ramovic, watu walijua Yanga basi shughuli hamna, kwa sababu tayari alikuwa anapiga mtu goli 5, goli 4 kawaida kabisa. Anaingia Hamdi Miloud, watu wakajua labda Yanga inaenda kupotea. Hamdi Miloud amekuta timu imeshashikana ile pale, ina wachezaji wakubwa kina Stephane Aziz Ki, wachezaji wanaamua matokeo wao wenyewe. Ameenda tu kuwaambia bana chezeni, akainua tu morali ya wachezaji. Yanga wakafika pale. Anatoka Hamdi Miloud, watu wanalia kwamba tayari Yanga shughuli yao itaweza kuwa ngumu. Kaletwa hapa juzi nani huyu? Romain Folz kashachukua ngao. Kwa hiyo kuna ile fighting spirit ya klabu ya Yanga na wachezaji moja moja, ile commitment imeshajengeka kwa kila mchezaji. Ndio maana unaona kwa Yanga sio changamoto, lakini kwa Simba still wanajenga timu. Msimu jana walikuwa wanajenga timu, msimu huu wameleta 80% wachezaji wapya. So wako katika kipindi cha kuchukua makombe, lakini wakati wakiwa ndani ya kujenga kikosi. So hiyo inaweza ikawa mtihani mwingine. Hata kama atapata kocha mwingine anaweza akaja aka take over, lakini kuja kufikia yale malengo ambayo Simba wanahitaji kwa haraka inaweza pia ikawachukua muda.
Kwa kuangalia maslahi ni faida kwake. Kwa hiyo sasa hapa kuna vitu viwili, kuna malengo ya taasisi na malengo ya mtu binafsi.
Faida kubwa sana.
Yaani mimi naweza nika breach contract kwa kufuata vigezo ili mradi niende sehemu nyingine nipate kikubwa. Lakini wale watu ambao nafanya nao kazi utayari wao upoje?
Ndio.
Sasa utayari uko kwenye vitu viwili. Watake kukubakisha, wafanye kile ambacho utaenda kufanyiwa sehemu ambao wamekuapproach. Sasa hapo ndo narudi kwa management ya nzima ya Simba.
Ndio.
Je, wataweza kufanya mara tatu ya hicho ambacho ataenda kulipo ili mradi abaki aendelee na project, ama watamwachia kutokana na nguvu ya kifedha sio kubwa hivyo, ili mradi aende akalipo hiyo dola 80,000 kwa mwezi, ambao ukiconvert kwa hela ya Kitanzania ni karibia milioni 200. Yaani ina range hapo 200 180 hivyo, kwa sababu dola sasa hivi ni 2500
Kwa mwezi mmoja.
Na ukiangalia pale haipati hata 100. Hamna, hata 80 haifiki.
Kwa hiyo unapata picha kwamba jibu rahisi ni kwamba asilimia kubwa ya kuondoka inaonekana.
Sasa Fadlu anatimuka pale Simba.
Yes. Sasa hapo ndio nitakuja na reference nyingine kwamba wewe Mayele tulikuwa tunakutaka uendelee kubaki, lakini tumeshindwa kukuzuia kwa sababu ya pesa nyingi ambayo unaenda kuipata, anaenda Misri.
Yes. Yeah.
Anaenda kuchukua.
Unanielewa? Wewe ambaye umeperform vizuri, kwa mfano wa makocha wengi hapa wamepita kwenye hili daraja hapa ambao unamhitaji kocha abaki, lakini anapata offer South Africa, anapata offer Morocco.
Yeah.
Kwa hiyo inatuonyesha picha kwamba kuna maeneo bado hatuwezi kuyagusa japokuwa tunakuwa.
Ndio.
Huwezi kugusa South Africa in terms of wachezaji mpaka ma managers, huwezi ukagusa Morocco, huwezi ukagusa Misri, huwezi ukagusa Algeria.
Ndio.
Ugusi ya.
Yani kwenye financial status hao watu wametuacha. Na ndio maana kuna urahisi wao kuchukua mchezaji kwa dola 300,000 kutoka Tanzania dola 400,000.
Ndio.
Lakini sisi hatuwezi kwenda pale Algeria kumtaka mchezaji ambao kwao ni regular starter kwenye kikosi, labda unaenda MC Alger, labda unaenda Usma, mchukue mchezaji Ambao kwao ni kiini cha mafanikio, watakwambia hiyo hela unayoitaka wewe huwezi kuitoa kwa sababu bado hatujafika hiyo level, lakini tunaelekea.
Sisi tuna
Kwa hiyo hii inatukumbusha kwamba bado sisi ni feeders, yani sisi ni walishaji,
Ndio.
Alisha watu.
yani tunalisha. Ndio kwa mfano ukienda barani Ulaya, Dortmund, RB Salzburg, yani wale wanaweza wakatengeneza, lakini hawawezi kumaintain yule mtu endapo atawaka, afu kuongeza kiwango kikubwa cha mshahara ili mradi aendelee kuwapa kitu ambacho anakitaka kwenye timu.
Huyo mtu anaenda.
Kwa hiyo unakuta anaenda Madrid, anaenda Liverpool, Man City, kwa sababu wao kazi yao ndio hiyo. Kwa hiyo wananufaika zaidi ya kuuza, waingie tena sokoni wachukue watu vijana waweke tena wa develop, waje tena wauze. Kwa hiyo wao katika yale malengo ya kufanikiwa kuchukua titles, kwao hiyo sio priority. Kwao wao ni kuproduce wachezaji ambao watawatawanya kuingiza kipato kwenye taasisi. Kwa hiyo nimetoa hizo case study mbili hizo ambazo za barani Ulaya na hata Ajax Amsterdam walikuwa wanazalisha sana by the time, lakini sasa hivi tunaona ni au alafu pia na Southampton nadhani unakumbuka.
Kwenye taasisi, ndio.
Kwa hiyo kwangu kwa ujumla.
Crazy Rocket now available on PMBet.